Dhambi ya kupenda fedha. Hakuna mtu ambaye hapendi fedha, lakini Biblia inasema fedha za aibu. Kanisa limekamatwa na dhambi ya kupenda fedha. Fuatilia maisha ya watu siku hizi, yaani vipato vyao vingi haviko halali. Tulisema ukienda ofisini ndio usiseme, wanachakachua we, mpaka wengine wanaandika na write up ya uongo, anaomba na misaada nje, na yatima mnisaidie, na huduma ya kusaidia wajane na nini, mpaka wazungu kule wanaumia, wanasema oh my God, anasaidia wajane, ana yatima. Kumbe hana yatima hata mmoja, ni yatima mwenyewe na watoto wake ndio yatima. Misaada inakuja, anajenga majengo, anafanya biashara, anatumia majina ya watu ili ajipatie fedha. Watu wanachakachua kabisa ofisini humo, anajaza ripoti za uongo kuibia shirika lake, ripoti za uongo kwamba nilienda, nilisafiri, hakuna cha safari, hakuna cha nini. Anaibia kampuni yake, anaibia serikali yake, alafu ana amani. Anajifariji, anasema hapa Bongo usipotumia akili. Alafu tukisema wezi hawendi mbinguni, naye anasema waambie, wape wape. Wizi, pesa za aibu. Nimesema asubuhi, wale waliokuwa asubuhi, ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiishi kwa uaminifu hata kuacha. Fedha zipo kwa ajili yako. Weka kwenye laini ya ukweli, Mungu atakupa milango, milango itakuja. Lakini sio wizi wizi, ujanja ujanja. Siku hizi imeingia mpaka kwa watu wa Mungu, watumishi kabisa. Mtumishi wa Mungu anakuwa tapeli. Wanamwalika huku, nitumie hela nitakuja kuhubiri. Zinatumwa kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja. Kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja. Ana mikutano minne kwenye diary yake ya wiki moja. Watu wanafika mahali, muda umekaribia, oh, kwa kweli nimepata dharura, nitawatumia kijana mwingine. Ulitumiaje fedha za watu hata utapeli? Najua wako watumishi wanaonisikiliza na kunifuatilia hiyo redio, wengine YouTube. Pokeeni vipande vyenu. Huduma yetu inachafuka na hawa watu ambao ni matapeli. Kama unaona kazi ya kuhubiri ni ngumu, tafuta. Mbona samaki wapo, uza. Mbona zipo nazi, tembeza. Mbona yako mashamba, kalime. Lakini usiharibu taaluma za watu na huduma za watu. Sasa mwisho tunaonekana wahubiri wote wahuni wahuni. Kumbe kanjanja mmoja tu alipojua kusoma Biblia ndio basi anaanza kutapeli tapeli watu, tapeli tapeli watu. Imefika mahali sasa mpaka watu wanaanza kufanyia ujasiriamali hata upako. Upako siku hizi diri. Upako siku hizi biashara inalipa. Mtu yuko tayari kuuza upako. Mungu alimpa bure, alafu yeye anauza. Anakuambia haya maji yana upako, amenunua 500 yanauza 20,000. Anasema hiki kitambaa kina upako, amenunua buku yanauza 30,000. Anauza upako. Maana yake kinachonunuliwa pale sio kitambaa, ni upako unauzwa. Siku moja nilikuwa najiuliza, hivi zile mali na dhahabu alizokataa mtumishi wa Mungu wakati anataka kubadilishana uponyaji wa Naamani na fedha, mtumishi wa Mungu akasema upotelee mbali na vitu vyako, nenda, uponyaji hatuuzi. Najiuliza tu swali, hivi wangekuwa mitume na manabii wa sasa wangekataa vile vitu? Au ndio wangesema, ho, Bwana amenionyesha umeacha vingine, ulete kesho kutwa, usipoleta ukomo utarudi mara 7. Kina Paulo mahali wanapita wamemwombea mtu, nguvu za Mungu zimetembea. Jamaa mmoja akasema, oya, unajua hiyo kitu nzuri eh? Mnaonaje niwape fedha alafu nyie mnipe huo upako? Siamini kama sasa hivi watumishi wangekataa zile hela, wangesema leta alafu ongeza zingine tukuwekee upako uendeleka. Rafiki, hebu tujue Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Ametuita ili tuwahudumie watu. Ametuita tuwahudumie wenye fedha na wasio na fedha, masikini na walalahoi, Hawa waliopigika. Maana wewe fikiria, mtu anakuja kuombewa. Siku zote mgonjwa ni mtu aliyepigika. Ameenda hospitali, wamefilisi pesa zake zote. Ugonjwa uko pale pale. Maana yako magonjwa mengine ni ya mapepo. Ukienda hospitali hakuna kipimo kinachopima upepo. Umewahi kuona hospitali ambayo wakakwambia tumepima kuna mapepo matatu? Uliwahi kuona hospitali ambaye nasema tumeangalia damu yako kuna mapepo matatu na mizimu minne, halafu tunamuona na jini yuko upande wa kulia? Uliwahi kuona hospitali? Mapepo hayapimwi kwa vipimo vya kidunia. Watu walioshindikana hospitali, waganga wanasema wazi kwamba ugonjwa wako tumekupima hatuoni, kajaribu maombi. Wanatutumia sisi. Sasa huyu mtu kapigwa huko, mali zake zote zimeisha. Anasema sasa sina kimbilio lingine, mahali palipo na msalaba ndio uponyaji wangu, mahali palipo na msalaba ndio naenda kupata nguvu, mahali palipo na msalaba, maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ngoja niende kwenye msalaba. Anafika pale anakutana na wajasiriamali, nao wanamwambia bila 200,000 haombewi mtu. Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo 300,000, sio magonjwa gani ni ngapi ngapi. Unawambia jamani, naomba mniombee, wanakuuliza swali, umekujaje? Nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia, tunakuuliza umekujaje. Oh, nilipanda daladala alafu nika ujibu swali umekujaje. Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi? Jamani, najua kwa kusema haya ninajilipua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni ajenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo ili ashindwe, turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie, Mungu naye mtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu naye mtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo, atainua watu wa kusapoti huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine, unakutana na wazee wa kanisa matapeli, wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue tu. Mwambie jirani yako anajilipua, anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali watu wanagawa mpaka bahasha. Bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole, wanasema nyingi sana hizi, hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlegee. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake, amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho Mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali, anasema mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli, tapeli wa kijani na wa buluu wamekutana kanisani, mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie. Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote. Nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema. Kutokuwa waaminifu, tumeharibu waimbaji hivi hivi. Mnawaita waimbaji, wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani? Nimetumika hapa. Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha, waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe wakasema tunajiongeza sasa, ukinihitaji tupatane, tupatane mapema, siwezi kuja kuimba huko mpaka 700,000. Hey, wanapanga viwango. Wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Haleluya. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utapeli. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni fake. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini. Kilichokupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo anayemshughulikia hapa. Ndio huyo anayeshughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saa hizi nasema na saa wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa, pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu, maana yake ya utapeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsapoti. Nawaambia Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali. Lakini tusipomlea, nani atamlea? Tusipomtunza, nani atamtunza? Nani afanye? Unafika mahali unasema kwa jinsi mchungaji Kimaro alivyo na watu wengi, watakuwa wanampa hela we, watakuwa wanampa akina nani? Muulize jirani yako, we umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa wanampa ngapi akina fulani? Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyoshea wewe. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wakati tunaanza semina, wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani Unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway, kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba. Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela. Muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe. Kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Naomba tusimame. Tuingie kwenye pande wa maombi sasa. Nikupe mistari michache ambayo itakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Nitakuwa na mistari ya aina mbili. Nina mistari ya wale watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Wamekwama mahali, hawajui wanatokaje. Lakini sasa kimbilio tumelipata usiku huu.